Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Rais mteule wa Kenya William Ruto asema ni wakati wa kusonga mbele na kujenga taifa baada ya mahakama kuu kutupilia mbali rufaa ya kupinga matokeo ya uchaguzi.
IEBC ilifanya uchaguzi ambao ulikuwa wa huru na haki, na kila Mkenya ametosheka.
Uingereza yapata waziri mkuu mpya baada ya chama cha kihafidhina kumchagua Liz Truss kuwa kiongozi wa chama hicho. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC inayokuletea takriban dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Mahakama Kuu ya Kenya imesema William Ruto alichaguliwa kihalali na kutupilia mbali rufaa kadhaa ambazo ziliwasilishwa kutaka kupinga matokeo ya uchaguzi wa Agosti 9 mwaka huu. Hasimu mkuu wa Bwana Ruto, Raila Odinga, pamoja na watu wengine kadhaa walidai kuwa uchaguzi ulikuwa na udanganyifu mkubwa. Hata hivyo, katika hukumu iliyotolewa na majaji saba wakiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome, imesema baadhi ya nyaraka za rufaa zilikuwa za kugushi. Rufaa zote 8 zilizowasilishwa mbele ya Mahakama Kuu zimetupiliwa mbali. Martha Koome amesema Bwana Ruto amepata kiwango cha zaidi ya asilimia 50 na kura moja zilizopigwa ambacho ni kigezo cha kikatiba. Aidha, Mahakama Kuu imesema hakuna ushahidi unaoonyesha kuwa mfumo wa kielektroniki ulidukuliwa kama ilivyodaiwa na waliowasilisha rufaa hiyo. Hukumu hii sasa inamaliza mzozo wa kisiasa uliochipuka baada ya kura kupigwa mwezi uliopita kwenye uchaguzi mkuu. Rais huyu mteule mwenye umri wa miaka 55 ataapishwa wiki ijayo kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, akichukua madaraka kutoka kwa Uhuru Kenyatta ambaye aliamua kumuunga mkono Raila Odinga. Raila Odinga mwenyewe ambaye amegombea urais mara tano na zote kukosa, kupitia mtandao wa Twitter amesema anaheshimu maoni ya mahakama ingawa hakubaliani na uamuzi uliotolewa na majaji. Hata hivyo, ameongeza kusema huu sio mwisho wa harakati za kusaka demokrasia halisi nchini Kenya. Bwana Ruto amesema atawapigia simu Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kuzungumza nao na ameahidi kuwa serikali yake itawahudumia wanapostaafu harakati za kisiasa. Tuungane na mwandishi wetu Richard Kagoe akiwa katika studio zetu za Nairobi. Karibu sana Richard. Mahakama imemthibitisha Rais mteule William Ruto. Wamesema nini hasa katika hiyo hukumu yao?
Naam, Salim, majaji walisema kwamba hakukuwa na ushahidi wa kutosha wa kufuta matokeo ya uchaguzi wa rais. Pia walisema kwamba dosari zilizobainishwa wakati walipokuwa wakifanya ile uchunguzi hazikuwa na ukubwa ama wa kuathiri matokeo ya mwisho ya uchaguzi wa rais. Na pia pale wakaweza kusema kwamba jaji mkuu aliweza kuwazomea ama kuwakashifu mawakili kwa sababu kulikuwa na wakati kwamba kulikuwa na viapo vya uongo ambavyo viliwasilishwa pale kotini. Lakini kwa ujumla koti ilisema kwamba hakukuwa na ushahidi wa kutosha wa kufuta matokeo ya uchaguzi.
Kwa hiyo Richard Kagoe, hoja zote zilizowasilishwa zilipanguliwa kwa upande wa madai, hakuna hata hoja moja ilikubaliwa na majaji, sio?
Sio kabisa kabisa, kwa sababu ukiangalia majaji wote saba waliweza kukubaliana katika uamuzi huu.
Naam.
Ile ulikuwa ukiangalia kila hoja walikuwa nasema kwamba wale walikuwa walalamishi hawakutoa ushahidi wa kutosha.
Na Rais Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa akimuunga mkono Raila Odinga amesema chochote?
Rais ambaye anayeondoka Uhuru Kenyatta hapo awali aliweza kuzungumzia ama kuhutubia nchi, hajaweza kuzungumza tangu wakati tulipoenda uchaguzini. Lakini kile alichosema kwamba ni ataweza amekubaliana na uamuzi wa koti, na pia pili akasema kwamba pengine hata akubaliani na matokeo yale, lakini pia vile akasema kwamba ukiangalia pale hata kuweza kumzungumzia yule anayemrithi. Hivyo tu ndio aliweza kwa kuzungumza kwa kiufupi.
Kabisa. Kwa hiyo Uhuru Kenyatta wala hakumtaja William Ruto alipozungumza. William Ruto mwenyewe baada ya mahakama kutoa uamuzi huu amesema chochote? Amesema nini?
Amezungumza akisema kwamba ataweza kuhutubia ama kuwatumikia wale wote walimpigia kura na hata wale hawakumpigia kura, hataweza kulipiza kisasi, na pia angependa kuweza kuhakikisha kwamba upinzani bunge utaweza kufanya kazi yao vile inavyotenda. Na hapo pia awali akawashukuru sana wale walikuwa ni waliweza kushiriki katika uchaguzi hii.
IEBC ilifanya uchaguzi ambao ulikuwa wa huru na haki, na kila Mkenya ametosheka. Ma MCA wamechaguliwa, wabunge wamechaguliwa, maseneta wamechaguliwa, magavana wamechaguliwa, na leo mahakama ya upeo imeidhinisha uchaguzi wa rais pamoja na naibu wa rais, kumaanisha kwamba IEBC ilifanya kazi ya muhimu, na nimesema shujaa wa uchaguzi huu ni Wafula Chebukati na makamishna waliohakikisha ya kwamba uchaguzi huu haujapatilishwa na watu ambao walikuwa na njama ya kuharibu uchaguzi wetu.
William Ruto huyo rais mteule wa Kenya. Tunajua ni rais mteule sasa. Richard Kagoe anaapishwa lini?
Anaapishwa Jumanne wiki ijayo, kwa sababu wakati wa uamuzi wako na siku 7 kabla aapishwe.
Richard Kagoe, shukran sana kwa kufuatilia kwa karibu kabisa uchaguzi huu wa Kenya tangu mwanzo mpaka hii leo. Asante sana. Naam, tukienda katika ngome ya William Ruto mwenyewe, eneo la Eldoret, watu wa eneo hilo walikuwa wakifuatilia kwa makini kabisa yanayoendelea jijini Nairobi katika mji mkuu, katika kufuatilia hukumu hiyo ambayo inatoka katika kesi ya mahakama kuu. Na mwandishi wetu Mercy Juma ametutumia taarifa hii kutoka Eldoret.
Shughuli nyingi za kawaida zimekwama leo katikati mwa mji wa Eldoret. Maelfu ya watu walijitokeza asubuhi mapema na kujikusanya barabarani ambapo walikuwa wanafuatilia maamuzi ya mahakama katika televisheni kubwa kubwa ambazo zilikuwa zimewekwa katika sehemu fulani fulani hapa jijini.
IEBC opened the register of voters for verification.
Na kila wakati ambapo jaji mkuu alitoa uamuzi wa mahakama katika mambo ambayo walikuwa wanaangalia, kulikuwa na sherehe. Hata mvua ambayo ilinyesha wakati mmoja haikutosha kuwatoa watu hawa kwenye barabara. Na wakati mahakama ilitangaza kwamba imeidhinisha uchaguzi wa William Ruto kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, kulikuwa na vifijo na nderemo na shangwe, na kweli ungeona furaha katika nyuso za watu hawa. Na wakati mmoja watu hawa walipiga magoti barabarani na kufanya maombi na nyimbo za kitamaduni wakisherehekea tu ule ushindi wa William Ruto na ile safari ambayo wamepitia hadi kufika hapa. Na wote ambao tulizungumza nao wanasema tu kweli lile ambalo wanahisi ni furaha na kutulia kwa roho zao.
Tumeongoja sana kwa muda mrefu, na ile tulikuwa na imani na kotini ya mahakama juu ya Supreme Court, lakini kwa leo wametupea ile yenye tulikuwa tunatarajia.
Nashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa ajili ya ukuu wake, maana amejidhihirisha yeye ni Mungu ambaye alimpa kibali William Ruto tangu ile mara ya kwanza. Sasa hii tunashukuru, tunasema asante Mungu wa mbinguni, asante sana, tumefurahi sana.
Kile ambacho wanasema wanangoja sana ni ile siku ama wakati ambapo William Ruto atafika hapa Eldoret ama katika bonde la Ufa, na wanasema kwa kweli watamsherehekea na kumshangilia mtoto wao. Mercy Juma, BBC, Eldoret.
Sherehe na nderemo upande mmoja wa nchi, wakati huzuni kitanda mjini Kisumu magharibi mwa Kenya baada ya mahakama kuu ya nchi hiyo kutoa hukumu yake. Maelfu ya wakazi wa Kisumu wanaomuunga mkono Raila Odinga walikuwa wanatarajia mahakama kubatilisha matokeo ya uchaguzi, angalau kumpa nafasi nyingine Raila Odinga, lakini ndoto hiyo haijatimia. Ron Clifford ametutumia taarifa hii kutoka Kisumu.
Hasira, huzuni na msononeko ndio hali halisia hapa Kisumu, ngome ya kitaifa ya Raila Amolo Odinga.
Mamia ya maelfu ya wakazi wa eneo hili walikuwa na matumaini kwamba mahakama ya juu zaidi ingebatilisha uamuzi wa kumtangaza William Ruto kama rais mteule, angalau kumpa Odinga nafasi nyingine, lakini sasa inaonekana hilo linasalia kuwa ndoto tu.
Tulijua labda ile ushahidi yenye ilipelekwa ile siku ilikuwa ya kutosha maybe ya kunullify hii election, but unfortunately imekuja hivyo vile imekuja, so imetupata kwa mshtuko sana.
Sijapokea kwa uzuri, lakini sitabidi nizoee kwa sababu sikuwa venye sikuwa natarajia maybe wataharibu ile jinsi Ruto alikuwa amepewa ile certificate, kwa najua wataharibu, lakini siku ya leo itabidi tupokee na Kenya iendelee, kwa sababu hakuna haja tuvurutane ama watu wapigane kwa sababu ya siasa.
Punde baada ya mahakama kutoa tamko lake, maduka na biashara nyingi hapa zilifungwa, wengi wakihofia kwamba huenda ghasia zikazuka. Lakini kadri siku ilivyosonga, hali hiyo ikawa tofauti. Hii ni mara ya tano kwa Raila Amolo Odinga kuwania urais, na wengi wa wafuasi yake hapa wanahisi kwamba hali ikiwa hii hawatapiga kura tena kamwe.
Tuendelee ili tujenge nchi yetu, kwa sababu hayo ndio mambo tulikuwa tunasubiri na yamefikia leo mwisho.
Na wakati wakazi hapa wakianza kukubali ukweli huu mchungu, wengi sasa wanatoa mwito tu wa amani kudumu, wengi wakisema ni wakati wa kukubali ule msemo wa kisiasa, kubali yaishe. Roncliffe Odit, BBC, Kisumu, Kenya.
Ama ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili, taarifa za hukumu yote ambayo imetolewa na Mahakama Kuu ya nchini Kenya. Matangazo haya kumbuka yapo mubashara kupitia YouTube, hali kadhalika kupitia Facebook ya BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London. Uingereza imepata waziri mkuu mpya hii leo, ni Liz Truss ambaye ni waziri wa zamani wa mambo ya nje. Huyu hapa Liz Truss, na ameweza kumshinda waziri wa zamani wa fedha Rishi Sunak kwenye uchaguzi wa chama cha kihafidhina kilichopo madarakani. Liz anachukua nafasi ya Boris Johnson ambaye alilazimishwa kuachia ngazi kutokana na kuandamwa na mfululizo wa kashfa. Liz Truss ndio atarithi mikoba, na kutuelezea zaidi ni Liz Kaziburi aliyepo nje ya bunge la Uingereza. Liz anaanza lini kazi?
Naam, Salim, kama ulivyosema kwamba Liz Truss ndio waziri mkuu ajaye na amemshinda Rishi Sunak kwa asilimia 57. Kesho kazi yake ataanza baada ya kukutana na Malkia katika kasri la Balmoral lililopo Uskochi hapo kesho, na pia Boris Johnson ataambatana naye hapo kesho baada ya kutoa hotuba yake ya mwisho saa 2 asubuhi. Na mapema hii leo niliandaa taarifa hii ambayo inamwangalia Liz Truss ni nani na pia kuangalia historia yake kisiasa. Hawa ni baadhi ya marafiki wa karibu wa Liz Truss wanaomuunga mkono. Wanaharakati katika eneo hili la Norfolk hawana cha kusema zaidi ya pongezi na sifa kwa mbunge wao ambaye ndiye waziri mkuu ajaye.
Kazi hii ni muhimu sana kwake. Anakamilisha kile anachotaka kukamilisha.
She's got the skin of a
Ana tabia kama za kifaru pale watu wanapomshambulia, hilo na kuhakikishia.
Safari yake ya kisiasa imemtoa katika familia ambayo anaielezea kuwa ni mrengo wa kushoto, ambapo aliungana na wazazi wake katika kampeni ya kupinga silaha za nyuklia, na wakati akiwa chuo cha Oxford alikuwa katika chama tofauti cha kisiasa cha mrengo wa kati Liberal Democrats, na kuweka wazi kuwa anaunga mkono kuondolewa kwa uongozi wa kifalme.
Sisi chama cha Liberal Democrats tunaamini kuhusu nafasi kwa wote. Tunaamini katika usawa na busara.
Baada ya kuhitimu alijiunga na chama cha Conservative, kisha akafanya kazi kama muhasibu na kugombea nafasi ya ubunge kuwakilisha jimbo la Norfolk ya Kusini Magharibi. Lakini nafasi yake kama mwanasiasa bado kidogo iharibike baada ya fununu kuwa ana uhusiano wa kimapenzi na mmoja wa wabunge, lakini alipambana na jitihada za kutaka kumwondoa na alichaguliwa kuwa mbunge mwaka 2010. Baada ya muda mfupi alipandishwa cheo na kuwa waziri wa elimu. Wale waliowahi kufanya naye kazi wanasema ni mtu anayefuatilia mambo kwa karibu.
One of the things that
Moja ya kitu ambacho timu inahitaji ni mtu ambaye ana imani katika wazo, na Liz Truss anaamini katika mawazo makubwa sana. Nilipokuwa nafanya naye kazi, tulikuwa tunamuita waziri wa hesabu, na hiki ni kitu cha kweli kabisa. Anaweza kutengeneza timu kupitia imani na ari yake katika mambo muhimu.
for important ideas.
Kazi yake ya kwanza katika baraza la mawaziri ilikuwa ni waziri wa mazingira. Wakati wa Brexit, Truss alifanya kampeni ya kutaka kubaki barani Ulaya, kitu ambacho baadaye alikiri kuwa haukuwa uamuzi sahihi. Nicola Holick ni mwanachama wa chama cha Liberal Democrat na alikuwa mmoja ya wale wanaounga mkono Uingereza kubaki katika Umoja wa Ulaya.
Kitendo cha mtu kusema kuwa nilikuwa nakubaliana na swali fulani, alafu baadaye aseme hakubaliani nalo, wakati inaonekana wazi ni kwa ajili ya kupata mamlaka. Jambo hili linanipa wasiwasi sana. Una mtu huyu ambaye ana nidhamu sana na anajua nini anafanya, lakini hayupo vizuri kwenye kuzungumza na hana haiba.
Lakini marafiki zake wanasema anajua jinsi gani ya kufikisha ujumbe wake, na akaunti yake ya Instagram inaonyesha upande mwingine wa mzaha. Wafanyakazi wenzake wengine wanasema kupenda picha kwake kunamfanya watu wasimchukulie kwa uzito. Alibezwa kutokana na picha aliyopiga mwaka jana. Kupandishwa kwake cheo na kuwa waziri wa mambo ya nje kumempa umaarufu mkubwa duniani. Baadhi wanaamini ni kama kuakisi hatua za waziri mkuu wa zamani Margaret Thatcher, mfano ambao anaupenda. Liz Truss anakuwa waziri mkuu wa tatu mwanamke. Maisha yake, mume wake na binti zake wawili yatabadilika, na hakuna anayepuuzia changamoto zinazomkabili mbele yake. Elizabeth Kazibure, BBC.
Naam, Liz bado yupo nje ya bunge la Uingereza hapa Westminster wakati jua linazama. Liz, labda unaweza kutukumbusha tumefikaje hapa? Manake mara ya mwisho alikuwa ni Liz Truss na Rishi Sunak wakichuana, sio?
Ndiyo. Mchakato huu ulianza miezi miwili iliyopita baada ya Boris Johnson ambaye ndo waziri mkuu anayeondoka madarakani watu kutokuwa na imani na uongozi wake na akatakiwa kuachia ngazi, na baada ya kuachia ngazi wabunge wengi wa Conservative walijitokeza kuonesha nia yao ya kutaka kugombea nafasi hii, na ikiwemo Rishi Sunak na Liz Truss ambao Rishi Sunak na
Na Liz Truss ambao wao ndio walichuana mwisho, kulikuwa na wengi kabisa, lakini huyu waziri mkuu mtarajiwa Liz Truss mwenyewe amesema chochote baada ya ushindi huu?
Ndiyo, Salim ameongea mengi, lakini yale aliyokuwa anakazia ni kwamba atajaribu kupunguza gharama za nishati ambazo tumeona zimekuwa zikiongezeka hivi miezi ya karibuni, na pia ameahidi kuwa atapunguza gharama za maisha, na vile vile amesema kwanza atarudisha ule umoja katika chama cha Conservative ambao tumeona ambao haukuwa mzuri katika miezi iliyopita kutokana na uongozi wa Boris Johnson. Kwa hiyo ni mengi ameahidi na watu wengi wanasubiria kwa hamu kuona uongozi wake utakuwaje ukilinganisha na ule uliopita wa Boris Johnson.
Naam, Elizabeth Kazibure, tunajua kabisa kwamba Liz Truss ni mtu ambaye anapenda kufananishwa sana na Margaret Thatcher. Labda umesikia chochote kuhusiana kutoka kwenye kambi ya Rishi Sunak? Najua walikuwa hawana matumaini ya ushindi, sio?
Ni kweli walikuwa hawana matumaini ya ushindi, lakini cha ajabu wengi wamempongeza na wanatarajia tu kuona kwamba sasa yeye ameshinda na anachukuaje hatua inayofuata, ataongoza vipi Uingereza na hali ya sasa ilivyo kwamba vitu vingi vimepanda bei, na atawachukuaje, atapelekaje nchi kutoka hapa.
Liz Kazibure, shukran sana ukituarifu kuhusiana na ushindi wa Liz Truss wa jina wako, na kama alivyodokeza hapo Elizabeth Kazibure akiwa nje ya bunge la Westminster kwamba Liz Truss kesho ataongozana na Boris Johnson kwa sababu malkia, mara nyingi utamaduni ni kwamba kubadilishwa kwa madaraka kungefanyika hapa London katika kasri ya Buckingham, lakini kwa sababu ya hali ya afya ya malkia hataweza kuja hapa London. Kwa hiyo ataenda katika kasri ya Balmoral ambayo iko Scotland. Kwa hiyo kesho Boris Johnson ataondoka na briefcase yake kwenda nayo Scotland kwenda kumkabidhi Liz Truss ambaye sasa ndo atachukua mikoba ya kuwa waziri mkuu mpya wa hapa Uingereza baada ya kushinda mchuano wake dhidi ya Rishi Sunak. Na kama alivyodokeza hapo tena Elizabeth Kaziburi ni kwamba Liz Truss ana mlima mkubwa sana wa kupanda, kwa sababu watu wengi sasa hivi hapa Uingereza wanataka kujua mkakati wake wa kuhakikisha kwamba anapunguza gharama ya maisha, na bei ya nishati imepanda kupita kiasi, na atatakiwa jukumu lake la kwanza ni kuhakikisha kwamba bei zinabaki hapo zilipo au zishuke ili kuweza kupata imani, vinginevyo hatakuwa na wakati wa kuweza kufurahia ushindi wake huu. Na taarifa hizo utaendelea kuzipata kwenye tovuti yetu bbc.com kwa Kiswahili. Nikumbushe tu matangazo yote ya radio unaweza kuyapata kupitia radio wa shirika kila siku Jumatatu hadi Ijumaa katika Amka na BBC na jioni kwenye Dira ya Dunia. Hali kadhalika tunasikika katika hiyo bbc.com/Swahili, tovuti yetu maridadi kabisa. Hii ni Dira ya Dunia, mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, mimi ni Salim Kikeke. Umoja wa Mataifa umetoa onyo kuhusu baa la njaa linaloikabili Somalia kutokana na ukame mbaya kuwahi kuonekana katika nchi hiyo. Onyo hilo limetolewa mapema leo jijini Mogadishu na mratibu wa masuala ya misaada wa Umoja wa Mataifa Bwana Martin Griffiths ambaye yuko nchini Somalia kwa ziara ya kikazi. Aidha, miji iliyoathirika zaidi ni Baidoa na Burhakaba, na kwamba hali hiyo ya ukame imesababishwa na ukosefu wa mvua kwa misimu minne. Aidha, Umoja wa Mataifa umetoa onyo pia kuhusu njaa inayokaribia Afrika Mashariki kufuatia ukame wa miaka mingi. Zaidi ya watu milioni 80 kote Somalia, Ethiopia, Kenya, Sudan, Sudan Kusini, Uganda na Djibouti hawana uhakika wa chakula na karibu nusu yao wanalazimika kuuza mali zao ili kupata chakula.
I've been shocked to my core these past few days by the level of pain and suffering we see so many Somalis enduring.
Nimeshtushwa sana katika siku hizi chache zilizopita, mateso na taabu wanazopitia Wasomali wengi.
Famine is at the door, and today we are receiving a final warning.
Njaa ipo mlangoni, na leo tunapokea onyo la mwisho. Utafiti wa kina kutoka kwa Taasisi ya Chakula na Virutubisho ya Somalia imetolewa leo.
The Somalia Food Security and Nutrition Council report being released today showed concrete indication that famine will occur in two areas of the Bay region, Baidoa and Burhakaba,
Inaashiria uhakika wa njaa kutokea kwenye mji wa Baidoa na wilaya ya Burhakaba kusini na kati mwa Somalia kati ya Oktoba na Disemba mwaka huu. Narudia tena, hili ni onyo la mwisho kwetu sote.
in south central Somalia, between October and December of this year. I repeat, this is a final warning to all of us.
Martin Griffiths huyo. Na wanaharakati hapa Uingereza wamefungua shauri kupinga hatua ya Uingereza kupeleka Rwanda watu wanaomba hifadhi hapa. Shauri hilo limefikishwa katika mahakama kuu na kundi la watu ambao wapo hatarini kusafirishwa. Watu hao wanaungwa mkono pia na huduma za umma za hapa Uingereza, hali kadhalika na mashirika yasiyo ya kiserikali. Watu wanadai kuwa Rwanda bado ina sifa mbaya inapokuja swala la haki za binadamu na Uingereza haitakiwi kuhamisha maombi ya wanaotafuta hifadhi na kupeleka nchi nyingine. Serikali hapa Uingereza inasisitiza kuwa Rwanda ni nchi salama kwa watu wanaoomba hifadhi na kuwa hatua hiyo itawakatisha tamaa wanaotaka kuingia Uingereza kinyume cha sheria. Wakati huo wahamiaji zaidi ya 1000 wakiwa ndani ya boti 25 wamevuka mkondo wa bahari na kuingia hapa Uingereza mwishoni mwa wiki. Mwisho wa Dira ya Dunia. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsik.